Zinazojitegemea ambazo ni wakala wa ulinzi wa JKU, viwanda vya idara maalum ya SMZ pamoja na tume ya utumishi ya idara maalum ya SMZ. Ndugu waandishi wa habari, ofisi hii kadhalika inaundwa na ofisi ya msajili wa matukio ya kijamii na ofisi ya mrajisi wa jumuiya zisizo za kiserikali. Naomba ndugu waandishi wa habari muone walau majukumu ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ. Mosi ni kusimamia na kuratibu utendaji wa kazi za waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na masheha. Mbili, kusimamia na kuratibu utendaji wa serikali za mitaa kwa maana mabaraza ya miji, mabaraza ya manispaa, mabaraza ya miji pamoja na halmashauri ikiwemo pamoja na lile jiji. Tatu, kusimamia na kuratibu utekelezaji wa shughuli za idara maalum. Nne, kusimamia na kuratibu utekelezaji wa shughuli za tume ya utumishi wa idara maalum. Tano, kusimamia na kuratibu utekelezaji wa viwanda vya idara maalum. Sita, kusimamia na kuratibu shughuli za jumuiya zisizo za kiserikali yani NGOs. Saba, kusimamia na kuratibu shughuli za usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar. Mazingatio ya mipango ya kitaifa. Ndugu waandishi wa habari, naomba niwajuze kidogo kwenye eneo hili. Taarifa hii ya mafanikio ya siku 100 za kipindi cha pili cha uongozi wa Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, imezingatia mambo yafuatayo: Dira ya Maendeleo ya Zanzibar 2050, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 25-30, hotuba ya Mheshimiwa Rais ya ufunguzi wa Baraza la 11 la Wawakilishi 25-30, mpango wa maendeleo wa Zanzibar yani ZADEP, ahadi za Mheshimiwa Rais pamoja na mipango mikakati ya taasisi za Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ. Ndugu waandishi wa habari, baada ya utangulizi huo sasa naomba kuwasilisha mafanikio yaliyopatikana ndani ya siku 100 za kipindi cha pili cha uongozi wa Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa utaratibu ufuatao. Mafanikio yaliyopatikana katika kipindi hichi kifupi katika tawala za mikoa. Kwa upande wa tawala za mikoa, ofisi imepata mafanikio yafuatayo. Mosi, ofisi imefanikiwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kudumisha amani, utulivu na mshikamano wa nchi yetu ya Zanzibar na wananchi wake. Hili ni jambo moja la msingi sana ambalo ni mafanikio makubwa. Mbili, ofisi imeendeleza mradi wa ujenzi wa ofisi za waheshimiwa masheha. Jumla ya ofisi 48 katika kipindi hiki zinaendelea zimejengwa, ambapo ujenzi wake umefikia asilimia 50. Kati ya ofisi hizo 28 zimejengwa Unguja na 20 zimejengwa Pemba. Tatu, ofisi imekamilisha maandalizi ya ujenzi wa ofisi 5 za waheshimiwa wakuu wa mikoa, ofisi 11 za waheshimiwa wakuu wa wilaya na ofisi 2 za wilaya ndogo kwa maana ile Tumbatu na Kojani. Ofisi hizi zote nilizozitaja zinatarajiwa kujengwa katika kipindi chetu hiki cha 26-27. Mafanikio yaliyopatikana kwenye serikali za mitaa. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa mamlaka ya serikali za mitaa, ofisi imepata mafanikio yafuatayo. Mosi, katika kuimarisha usafi wa miji yetu, ofisi imefanikiwa kuwakabidhi wakandarasi 111 ya maeneo 111 ya ujenzi wa vituo vya kukusanyia taka. Kati ya vituo hivyo 73 vitajengwa Unguja na 38 vitajengwa Pemba. Aidha, serikali imefunga mkataba wa ununuzi wa gari 29 za kuchukulia taka ambapo gari mbili tayari zimeshawasilisha, yani zimeshawasili zipo, na gari 27 zilizobaki zitawasili nchini ifikapo, matarajio yetu ifikapo Mei 2026. Namba mbili, ofisi imeingia mkataba na kampuni za sekta binafsi kuendeleza jaa kuu la Kibele pamoja na kuzalisha nishati mbadala itokanayo na taka katika jaa hilo. Kama tunavyofahamu kwamba Mheshimiwa Rais sasa ametushauri, kwa maana kwamba siku zote mmekuwa mkimsikia Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, dhana yake ni kuona kwamba kuna baadhi ya maeneo sasa tu outsource. Kwa hiyo serikali, moja kati ya jambo ambalo mafanikio sasa tumeanza kutekeleza yale maono ya serikali kwa ujumla, Serikali ya Mapinduzi, kuna baadhi ya maeneo yetu yakiwemo ya usafi kushirikiana na sekta binafsi. Tatu, ofisi imeanza mazungumzo na kampuni mbalimbali za nje ya nchi zenye uwezo mkubwa wa kutoa huduma za usafi wa miji pamoja na kupendezesha miji yetu kuwa katika mandhari nzuri. Nne, ofisi imekamilisha ujenzi wa masoko ikiwemo la Mombasa, Kitope, Kengeja, Mzambarauni. Kwa upande wa soko la Mombasa na Kitope tayari ameanza kutoa huduma. Kwa upande wa soko la Kengeja na Mzambarauni, hatua za mwisho zinakamilishwa kuyawezesha kutoa huduma kwa wananchi wetu. Tano, mamlaka serikali za mitaa zimefanikiwa kuwasilisha katika mfuko mkuu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi jumla ya shilingi milioni 543,636,815 kwa lengo la kusaidia makundi yetu yale ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kupata mikopo nafuu kuendeleza biashara zao kama mwongozo unavyotutaka kufanya hivyo. Sita, mamlaka serikali za mitaa zimefanikiwa pia kukusanya jumla ya bilioni 3, shilingi bilioni 3 milioni 829 laki sita tisini na tano mia tisa tisini na tisa sawa na asilimia 91 ya makadirio ya kukusanya ambayo tulikadiria kukusanya bilioni 4 milioni 218 laki nane na elfu mbili mia nne na kumi. Saba, rasimu ya awali ya sera ya udhibiti wa taka ngumu imetayarishwa tayari. Vile vile kanuni zinazosimamia usafi wa mazingira zimefanyiwa mapitio. Kama tunavyofahamu, tumeona tuna changamoto kidogo awali huko ilikuwa hivyo, kufikiri kwamba namna bora ipi tunaweza tukaweza kutumia zile kanuni zetu ambazo zinatufanya kuimarisha usafi zaidi. Mafanikio ya wakala wa usajili na matukio ya kijamii. Ofisi imefanikiwa kufanya mambo kadhaa ambayo kwa kweli tunaona ni mafanikio kwa kipindi hiki cha siku 100. Ofisi imefanikiwa kuanza kujenga jengo la kisasa la ofisi ya wakala wa usajili na matukio ya kijamii wilaya Kaskazini B katika eneo kwenye eneo lile kule eneo katika eneo la Mahonda. Ujenzi huu ulianza mwezi wa Novemba 25 course, na sasa ujenzi umefikia asilimia 45. Mbili, ofisi imefanikiwa kuimarisha mifumo ya usajili wa matukio ya kijamii ikiwemo vizazi, vifo, ndoa na talaka. Mifumo hii kwa kweli imesaidia kupunguza muda wa upatikanaji wa vyeti pamoja na kusaidia kusomana mifumo ya taarifa zake na mifumo mingine ya taasisi nchini. Kama tunavyojua, lazima mifumo hii ifanye concatenation ili kuona inaonana, ili kurahisisha huduma zile katika mifumo yetu hii ya kiserikali na mingine iliyo. Mafanikio ya ofisi ya mrajisi wa jumuiya zisizo za kiserikali Zanzibar, wengine wamezoea kusema NGOs.
Ofisi imefanikiwa kusajili na kuratibu jumuiya zisizo za kiserikali kuhakikisha zinatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria za nchi. Mbili, ofisi imefanikiwa kuziwezesha jumuiya zisizo za kiserikali kusaidia kuchochea maendeleo katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, ya elimu, vijana na mazingira. Naomba sasa nisome mafanikio tuliyoyapata katika sekta yetu ya idara maalum, kwa maana vyombo vyetu vile vya idara maalum. Ndugu waandishi wa habari, katika kuimarisha vyombo vya ulinzi na usalama, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Jemedari Daktari Hussein Ali Mwinyi imefanikiwa kuboresha mazingira ya kazi na makazi kama ifuatavyo. Moja, kikosi cha Volunteer Zanzibar yani KVZ kimefanikiwa kujenga mahanga 15 kwa ajili ya makazi ya maafisa na wapiganaji. Aidha, KVZ kimefanikiwa kuendeleza ujenzi wa majengo mawili ya hospitali yenye hadhi ya hospitali ya wilaya katika kambi ya makao makuu Mtoni na kambi ya Ndugu Kitu kule Pemba. Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Kujenga Uchumi limeendeleza ujenzi wa mahanga ya ghorofa mbili yenye jumla ya nyumba 30 kwa ajili ya maafisa na wapiganaji wake katika kambi ya Ng'ambwa Pemba. Aidha, wakala wa ulinzi JKU umejenga jengo la makao yake lenye ghorofa mbili katika eneo letu la Mtoni pale. Tatu, katika kueleza mafanikio haya katika na sekondari, I mean, fundi na sekondari kwa upande wa JKU, serikali imefanikiwa kuanza ujenzi wa eneo la Mtoni ambayo itakuwa na uwezo wa kuishi wanafunzi wasiopungua 800 kwa wakati mmoja. Ujenzi wa dahalia. Ndugu waandishi wa habari, kikosi chetu cha zimamoto na uokozi kimejenga vituo viwili vya zimamoto la Kibuteni na Bwejuu wilaya ya Kusini Unguja, ambapo ujenzi wake umefikia asilimia 75. Chuo cha mafunzo, wengine wamezoea kuita magereza, sisi kwetu hapa tuna chuo cha mafunzo, kimefanikiwa kujenga nyumba kule Hanyegwa Mchana pamoja na kukamilisha ujenzi wa hanga lenye uwezo wa kuchukua askari 80 katika kambi ya Ofisi pia imefanikiwa kuboresha mafunzo ya utendaji kazi katika idara maalum za SMZ. Jumla ya maafisa na wapiganaji 1075 wa idara maalum za SMZ wamepatiwa mafunzo yanayoendana na teknolojia na mifumo ya intelijensia ya kisasa na nje ya nchi yetu. Serikali imeweza kukipatia kikosi cha zima magari 19 ya kisasa ya kuzimia moto pamoja na boti za kisasa za kuzimia moto. Aidha, serikali imefanikiwa kununua vifaa vya ulinzi kwa vikosi vyetu vya KMKM na kikosi chetu cha zima moto. Nane, serikali imefanikiwa mpango wake wa kuhamisha chuo cha mafunzo kutoka Kiinua Miguu hapo kilipo kwa kujengwa chuo kipya Hanyegwa Mchana. Ujenzi huo wa chuo hicho kipya umefikia asilimia 30. Kama tunavyofahamu sasa, programu yetu kae Hanyegwa Mchana, na kule watapata zaidi ya mafunzo mengi na watapata maeneo ya kutulia kuliko kuwepo mjini. Tisa, mradi wa kuimarisha ulinzi na usalama Zanzibar kwa kuhakikisha inafunga mifumo ya kisasa ya mawasiliano ya ulinzi katika idara maalum ya Zikiwemo sare za maafisa na askari pamoja na kufanya ukarabati mkubwa wa miundo mbinu yetu ya kamera za usalama ni sisi mali ya Unguja na Pemba. Ndugu waandishi wa habari, na mbili kwa ajili ya viwanda vya ushoni vya viatu vya idara maalum kwa lengo la kuhakikisha uzalishaji unaongezeka, serikali za kuagiza mahitaji ya idara maalum nje ya nchi. Na hapa waandishi wa habari, mtania radhi nichomekee hapa kama kuna kiwanda ambacho kinatoa viatu first class ambavyo inashindana na viwanda vingine si Afrika, idara maalum. Na tukisema viatu haina maana vya wanajeshi tu, hata unapotaka wewe kiatu chako cha leo, hasa unataka kuvaa na hapa unakaribishwa sana idara maalum kuja kujitafutia viatu na mambo mengine ya ushoni yakiwemo hata nguo. Warembo wa mjini sasa wanakuja kule kushona nguo zao. Kwa hiyo mnaweza na nyinyi pia kuja pamoja na kina baba. Basi naomba nihitimishe kutumia fursa hii pia tena, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kwa hilo jambo kubwa sana ambalo ndani ya kipindi hichi cha siku 100 kwa kweli kimesimamiwa vizuri na kamanda mkuu wetu ambaye pia mapinduzi. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari sana kwa namna mnavyofuatilia hapa na sisi leo kupata nafasi chini ya mkurugenzi, mkatuuliza maswali ambayo maswali mkataka kutuuliza pia kusikiliza na wananchi wetu kwenye maeneo mbalimbali ya visiwa vyetu juu ya majukumu yetu na mafanikio yetu na mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais champion wa mafanikio hayo kupitia ofisi yetu hii ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum. Nisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji huo mzuri na mafanikio hayo.